Wa klabu ya Yanga umekubali yaishe na kumwachia beki wao wa pembeni Gadiel Michael kutua Simba kwenye usajili wa msimu ujao baada ya kutofikia mwafaka mzuri, huku ikifanikisha mipango ya kumwongezea mkataba mpya beki wake Aji Mwinyi. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu zianze kutangaza tetesi za Gadiel kusaini mkataba wa miaka 3 wa kuchezea Simba baada ya mkataba wake na Yanga kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Gadiel atakuwa mchezaji wa pili kutoka Yanga kujiunga na Simba kwa ajili ya msimu ujao. Mwingine ni kipa Beno Kakolanya ambaye tayari ametambulishwa. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata, Gadiel amegomea mkataba wa miaka 2 uliowekewa mezani shilingi milioni 50 akidai ni ndogo, huku akiomba shilingi milioni 60. Toa taarifa huyo alisema kuwa baada ya beki huyo kugomea mkataba huo kwa mara ya pili mfululizo, uongozi umechukua maamuzi ya haraka ya kuachana naye, huku wakiwa kwenye taratibu za mwisho za kukamilisha mipango ya kumbakisha Mwinyi atakayesaidiana na Ali Mtoni ambaye maarufu kama Sonso. Kwa taarifa za michezo na burudani, subscribe J19 TV.